The District Officer 1 in Laikipia was summarily dismissed from office on the 30th of July 1997 for gross misconduct, desertion of duty, and reported mismanagement of relief food for Laikipia District. This is a clear show of unsuitability and incompetency. No wonder Gachagua has impudently alluded that Kenya is a company with shareholders whose resources are distributed discriminately on the basis of shares. Today, we begin telling Ruto and Gachagua that we indeed are the true shareholders in this country. All the people of Kenya are collectively shareholders in our country. We begin telling Ruto and Gachagua that we understand that a caring government cannot emerge from an illegitimate regime like Kenya Kwanza. We begin telling Ruto and Gachagua that we have no more patience with an illegitimate regime that is too mean-spirited and too incompetent to deploy resources for an all-out war on poverty and suffering of our people. We have no more patience for the illegitimate regime of hypocrites and fake humanitarianism. We begin telling Ruto and Gachagua that we can't keep living on false promises. We begin telling Ruto and Gachagua our clear understanding that when we keep taking painkillers long enough, they will cease killing the pain. And that is when the real pain will begin. Kenya is ripe for a people's movement for the defense of democracy. And the process begins today, here and now. Ruto must go. We launch a campaign of defiance of peaceful picketing, peaceful protests, boycotts, strikes, disobedience, peaceful petitions, peaceful sit-ins, and peaceful demonstrations, and it begins today and now. We also urge the victims of retrogressive policies of this illegitimate regime, including workers, doctors, teachers, nurses, lecturers, students, and the business community to join this political revolution and movement for change. We are stronger together. As your leaders, we commit to fight, resist, and defy this illegitimate regime side by side with you until our voices are heard and respected. We recognize that only through hardship and sacrifice can our cries be heard and acted on. We will be with you to the bitter end. It is action time. Let us all come out, wherever we are, to make our voices heard and respected. And after we have done that, we, wherever we are, in every corner of the country, we shall finally converge in Nairobi. Take note that on the 20th of March 2023, you have a date with destiny in Nairobi. I repeat, take note that on 20th March of 2023, we have a date with destiny in Nairobi. On that day, our supporters throughout the country shall stage a massive procession in Nairobi for a legitimate and inclusive government. Save that date. We thank you And let the action begin. The movement for the defense of democracy has now started. Yale kwa kimombo, lakini kwa manufaa ya watu wetu wengine, ningependa kusema machache kwa Kiswahili. Kwanza, tumetoa taarifa mrefu juu ya hali ya taifa letu ilivyo siku ya leo. Tumesema kuna huzuni katika taifa letu. Wakenya wengi wanasikia ugumu, gharama ya maisha imepanda. Wiki 2 iliyopita sisi tulitoa taarifa tukampatia Bwana Ruto na serikali yake ilani ya kwamba tungependa kuona baada ya siku 14 gharama ya maisha ikiteremka chini, bei ya bidhaa muhimu ikiteremka chini. Tukasema vile vile tumemwambia jamaa asimamishe kuteuliwa kwa wanachama wa tume ya uchaguzi kabla watu hawajashauriana. Tatu, tukasema tungependa ile nyungu pale ambayo matokeo ya kura ilipelekwa ifunguliwe ili ifanyiwe ukaguzi, ukweli ijulikane. Wiki 2 imepita na jamaa hawajafanya chochote. Wamekita na wamekaa ngumu, wamefanya chochote. Kwa hivyo tumesema wakati sasa imepita. Kwa hivyo tumesema kuanzia siku ya leo tunaanza sasa kipindi kipya. Haya yote yanakubaliwa na sheria yetu. Katiba letu vile vile inasema ati uwezo katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo uwezo wao wenyewe ambao wao wenyewe wachagua. Sasa kwa sababu Bwana Ruto amejaribu kununua viongozi wengine na vile vile amejaribu kununua mahakama, sasa ni saa ya Wakenya kutumia hiyo uwezo na nguvu kupitia hiyo fungu ya katiba yao mikononi mwao ili waweze kuleta mabadiliko. Na tumesema hiyo ndio sisi tutafuata. Wakenya kuanzia leo watagoma, watafanya maandamano, wataungana pamoja kwa njia ya kuleta mabadiliko katika taifa letu, na haya yote yatakuwa ni njia ya halali. Watu wataweza kugoma na kufanya maandamano. Wengine wanaweza kwenda kwa vituo vya serikali, wanaweza kwenda hata kwa ajili wa nyumba ya serikali. Ni nyumba ya taifa, ni ya wananchi. Wanaweza vile vile kuungana pamoja na kukaa pamoja na kugoma. Wanaweza kugoma wasiende kwa kazi vile wanavyotaka. Wanaweza kufanya maandamano, wanaweza kufanya maandamano kokote pale wao wako. Kazi ya serikali na ya polisi ni kulinda wananchi wakifanya hayo. Mradi tu polisi wajue kwamba wananchi watafanya maandamano, kazi yao ni kulinda wananchi, sio kunyanyasa wananchi. Na sisi vile vile tumesema hatuna uoga wowote, hatuwezi kutishwa na mtu yeyote. Tutalinda sheria na katiba ya taifa letu dhidi ya wale ambaye walikuwa wamewekwa pale kwa njia ya kibandia. Tuna hakika ya kwamba Ruto na wenzake hawakushinda uchaguzi katika taifa letu. Sisi kama wanaazimio tunajua matokeo ya uchaguzi. Sasa kwa sababu jamaa wamekataa ukaguzi wa nyungu ile pale matokeo yalipelekwa, Wakenya wana uwezo na sasa watatumia hiyo uwezo kufanya yale ambayo wanataka. Kwa hivyo tunasema kazi inaanza leo. Wakenya sasa wako tayari na wamepewa fursa Ya kufanya yale yote ambayo nimetaja. Alafu mwisho tumesema ati tuko na dira na tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi, tarehe 20 mwezi huu wa Machi, Wakenya ambayo wanafuata Azimio na hii chama ya kulinda demokrasia katika taifa letu watakuja Nairobi. Ni siku ya Nairobi, watakuja Nairobi na kutakuwa na maandamano makubwa hapa katika taifa la nchi ya Nairobi kutaka serikali ambayo itaweza kulinda haki yao na sheria zao na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata yale ambayo wanataka.